Ninakuletea ujumbe ambao unasema "When the wind blows, standing in the day of shaking." Upepo unapovuma, kusimama wakati wa kutikiswa. Na ujumbe huu umetokana na maono ambayo niliweza kuona wakati nilipokuwa ninaomba jana usiku tarehe 22 huu mwezi wa pili mwaka wa 2026. Na katika maombi niliweza kuona upepo, kibunga kikali ambacho kilikuwa kinavuma katika nchi nzima, na kilikuwa kikali kwamba kilikuwa kinang'oa na kuangusha miti, kilikuwa kinaangusha manyumba, hata kilikuwa kinaangusha magari. Upepo wenyewe ulikuwa mkali sana, ya kwamba uliangusha nyumba nyingi, ukaangusha miti nyingi, ukaangusha hata magari, na ni vitu vichache sana ambavyo niliona vikibaki kutokana na madhara ya kibunga kile. Na baada ya yale maono, kiendelea na maombi, nikaweza kupata ujumbe huu ambao unapatikana katika Mathayo mlango wa 7 kuanzia mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Yesu alielezea pale kuhusu nyumba mbili, moja ambayo ilijengwa juu ya mwamba na nyumba nyingine ambayo ilijengwa juu ya changarawe. Na ninaenda kusoma yale maandiko alafu nieleze kidogo tu ujumbe kama vile nilivyopata ule ufunuo. Verse 24, Matthew chapter 7 and verse 24. Nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Na nataka niseme ya kwamba upepo utavuma. The wind is going to blow. The wind is going to blow. And my dear friends, my dear brothers and my sisters, Jesus never said when the wind blows. He said it will blow. Yesu alisema ya kwamba upepo utavuma. Na upepo utakapovuma utaleta mambo mengi sana. When the wind is going to blow, it is going to bring trials. It will bring economic hardships. It might bring some sicknesses. It will bring persecution. It might bring national shaking. Nataka nirudie tena niseme ya kwamba upepo utavuma. It was very clear in my vision. The wind was very strong. Upepo uling'oa miti, uliangusha nyumba, uliangusha hata magari, na ni vitu vichache sana ambavyo viliweza kusalia. Na nataka niseme kulingana na hayo maono, upepo utavuma, na ukivuma utaleta majaribu, utaleta kutikisika kwa kiuchumi, unaweza hata kuja na magonjwa, unaweza kuja na persecution and national shaking. In the book of Hebrews chapter 12 verse 26 to verse 27, God says he will shake everything that can be shaken, so that what cannot be shaken will remain. We are living in a generation of shaking, but shaking is not meant to destroy the righteous. It is meant to reveal foundations. Mungu anasema ya kwamba ataitikisa dunia ili kile ambacho kinaweza kutikisika kiweze kutikiswa. Nataka niseme ya kwamba kutikiswa huku ambako Mungu anaenda kutikisa ulimwengu mzima hakutawatikisa wateule wa Bwana, kwa sababu wamesimama katika msingi imara juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, mwamba usioweza kutikisika. But I want you to underline Hebrews chapter 12 verse 26 to verse 27, that God is going to shake what can be shaken, so that what cannot be shaken will remain. What does the wind represent in the Bible, in the scripture? One, the wind represents the Holy Spirit. In Acts of the Apostles chapter 2 and verse 2, the Bible tells us a mighty wind came and the revival broke. Pepo mkali Ulikuja wakati wanafunzi walikuwa wakiomba, na kuanzia pale kulikuwa na uvuvio, wakahubiri Injili, miujiza ikitendeka, watu wakiendelea kuokoka. Kwa hivyo huu upepo unaweza kuwa unaonyesha there is going to be a revival in the land, the work of the Holy Spirit. Number two, the wind can represent judgment or correction. The wind can represent judgment or correction. In Jeremiah chapter 4, verse 11 to verse 12, the Bible talks of a destructive wind symbolizing judgment, the judgment of God. Because the children of Israel had become very rebellious. Walimwasi Mungu na wakadharau hata manabii wa Mungu. Na Mungu akasema ya kwamba atawaletea adhabu. Na hii adhabu ilikuja kwa mfano wa upepo, upepo mkali. The wind can symbolize judgment. Number three, the wind can symbolize testing, majaribu. In the book of Job chapter 1 and verse 19, tunaambiwa, a great wind struck the house. So when the wind blows, it may be a test, it may be a correction or preparation for revival. But I want you to hear this one very clearly. The wind does not destroy what is built on Christ. Upepo hauwezi kuharibu kile ambacho kimejengwa juu ya Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni mwamba na ni mwamba usioweza kutikisika. The difference is the foundation. Jesus talked about two houses, the same storm facing two different houses, the same wind but different outcome. The only difference was the foundation. The rock is Jesus Christ. In 1 Corinthians chapter 3 and verse 11, the Bible says, "For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ." If your life is built on prayer, on obedience, holiness, the word of God, you will stand. I want to say, because the wind is going to blow, and what can be shaken is going to be shaken. And those who are founded on Jesus Christ, who is the rock, they will not be shaken. And I want to say, if your life is built on prayer, kama maisha yako yamejengwa juu ya maombi, obedience, holiness, the word of God, you are going to stand. God always preserves a remnant even in destruction. God preserves his own people. Isaiah chapter 43 and verse 2, the Bible says, "When you pass through the waters, I will be with you. When you walk through the fire, you shall not be burnt." I want you to take note of this one, that God did not say you will not go through. He said you will not be destroyed. You are going to pass through fire. You are going to pass through waters. But God has given a promise that you are not going to be destroyed, because God is going to be with you. Although the wind is going to blow, and it is likely to cause a lot of devastation, a lot of damage, you are not going to be destroyed when you remain hidden in the Lord, in Christ Jesus. When you remain in prayer, in obedience to the word of God, in holiness, you are going to stand, my brother, my sister. So what should we do? Because the wind is going to blow. What should we do? Number one, let us strengthen our foundations. Let us return to serious prayer and fasting. Let us strengthen our foundation. Let us all return to serious prayer and serious fasting. Number two, let us repent where necessary. Second Chronicles chapter 7 and verse 14. The Bible says, "If my people who are called by my name shall humble themselves and repent and pray, I will hear their prayers and I will heal their land." Mungu mwenyewe anasema hivyo. Second Chronicles 7 and 14. Kama watu wangu wale walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu dhambi zao na kuomba, basi nitasikia, nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Let us repent where necessary. There are so many sins that people have committed as individuals, as a nation, as a church, as a family.
It is very important for all of us to repent. And God is going to heal our land. He's going to heal our souls. He's going to heal our spirits and our bodies. Number 3, build family altars. Build family altars. Tujenge madhabahu ya Mungu katika familia zetu. Let every house become a house of prayer. Make your home a house of prayer. Make your office a house of prayer. Where you stay, make that place a house of prayer. That is what I mean by saying, let us build family altars. Let not our houses be houses of quarreling, houses of fighting, unnecessary arguments, and doing evil. Let us make our houses houses of prayer. Let us build family altars. Number 4, let us intercede for the nation. Tuweze kuombea taifa. God reveals so that we may pray, not panic. Revelations come so that we can pray. Revelations don't come to create fear. They don't come to make us panic. They come so that we can start praying. So let us all pray for our country. Let us pray for our nation, because the wind is going to blow. And I can assure you, upepo utavuma. Tuombee taifa letu. I want to pray and I want to make a prophetic declaration in the name of Jesus Christ. And I want you to join me by faith so that we can pray for one another. We can pray also for our country. I pray in the name of Jesus Christ. Every house which is built on Christ in this country, it is going to stand. Every family connected to the word of God will stand. And when the wind blows, you will not collapse. What cannot be shaken in your life is going to remain. I pray in the name of Jesus Christ that the Lord God is going to strengthen our foundations. Father God, remove anything in us that cannot stand in the day of shaking. Establish on us Christ the rock. When the wind blows, preserve your people. Let this be a season of not destruction, but of purification and revival. In Jesus' mighty name. Na nataka nirudie ninapoenda kumaliza ya kwamba maono ambayo Mungu alinionyesha yalikuwa dhahiri kabisa. Nataka niseme upepo utavuma, na kile ambacho kinaweza kutikisika Mungu ataenda kutikisa, so that what cannot be shaken is going to remain. And what is going to remain is that which is founded on Jesus Christ, the rock that can never be shaken. And therefore I appeal to everybody who is listening to me to make sure you stay a life of holiness. Commit yourself to prayer. Read the word of God. Establish an altar of prayer wherever you are. And don't be shaken. Remain obedient to the word of God. Lead holy life. Trust the word of God. You are going to stand, although the shaking is going to take place. And I finish by saying that the shaking is going to be in form of trials. Kutakuwa na majaribu mengi sana in this country. There will be economic hardships. Some sicknesses might come. There will be persecution. And there is going to be national shaking. But those who are in Christ Jesus, they are going to stand. Kama vile Yesu alivyosema, nyumba ambayo ilijengwa juu ya mwamba, wakati upepo ulivuma na mvua ikanyesha, ile nyumba ilisimama kwa sababu ilijengwa juu ya mwamba. Nyumba iliyojengwa juu ya mchanga iliweza kuanguka because the house was not constructed on strong foundation. Nataka niwashukuru wale ambao wako online kama Gideon Mutunga Mwithia, God bless you. Abraham Kilonzo, God bless you. Na wale wengine ambao wataweza kuendelea kujiunga nami ili kuweza kusikiliza ujumbe huu wa maana ambao Mungu ametupatia. Make sure as the wind blows, let Jesus Christ be in your life, in your heart and in your house. For where Jesus Christ is, shaking is not possible. Wakati Yesu alikuwa katika mashua na wanafunzi wake na upepo ukavuma, na Yesu alikuwa amelala kule nyuma, Na wanafunzi wake wakawa wameshtuka na wameogopa sana. Walipoenda na wakamwita wakamwambia, "Sir, we are perishing." Yesu aliamka akaukemea upepo, akasema, "Be still." Upepo ukatulia, bahari ikawa shwari, na wakaendelea na safari yao. Wakaweza kufika ng'ambo ile nyingine na wakaweza kuendelea kuhubiri Injili. Yesu akiwa katika maisha yako, hata upepo ukivuma, you are going to sail through. Utaendelea vizuri katika safari yako. Chombo chako akitazama, chombo akiwezi kuzama Yesu akiwa ndani. Familia haiwezi kuzama Yesu akiwa ndani. Taifa haliwezi kuzama Yesu akiwa ndani. Ndoa haiwezi kuzama na kazi haiwezi kuharibika Yesu akiwa ndani, kwa sababu Yesu ndiye mtuliza mawimbi. Make sure Jesus Christ, the Son of God, he is in your life, in your family, in your marriage, in your place of work. And when the wind blows, you are going to stand in the name of Jesus Christ. I want to bless you in the name of Jesus Christ. Gloria Wamam, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kusikiliza ujumbe huu. Ni ujumbe mfupi tu ambao nimekuletea leo, ambao Mungu amenionyesha ya kwamba kuna upepo unaenda kuvuma katika nchi yetu ya Kenya, na utakuwa ni upepo mkali, na ule upepo utatikisa kile ambacho kinaweza kutikisika. Yeyote ambaye msingi wake hauko katika Bwana atatikiswa. If your foundation is not in the Lord, if your foundation is in the things of this world, if your foundation is in fame and the money, I'm telling you, you are going to be shaken. Because God is going to shake what can be shaken so that what cannot be shaken is going to remain. This is my appeal to people to hide under the blood of Jesus Christ. According to Psalms chapter 91, tukajifiche pale katika Yesu Kristo ambaye ni mwamba imara na ni mwamba usioweza kutikisika, na Mungu wetu ataenda kutubariki sisi sote. Let me pray and bless all of you in the name of Jesus Christ. Father God, in the name of Jesus, I want to thank you in a very special way for your people. Those who love your word and those who obey your word, I cover them with the blood of Jesus Christ. When the wind blows and the shaking comes, I pray that they are not going to be shaken. They will remain firm. They will not be shaken by persecution. They will not be shaken by sicknesses. They are not going to be shaken by economic hardships. The national shaking is not going to affect your people. The sicknesses and the trials, they are not going to affect your people, God. I cover them with the powerful and holy blood of Jesus Christ. Let the Spirit of God protect them. Let the angels of God also protect them. Bless them in the morning, in the noontime, bless them throughout. In the name of Jesus Christ, the Son of the living God, I pray. Amen. Sema amen na Mungu wangu akubariki sana. I'm Pastor Shadrack Kilonzo Kithome, and my number is 0713 570 155. 0713 570 155. Mungu akubariki sana. Baki katika Yesu Kristo, hautatikiswa. God bless you and have a blessed night. Amen.